Na kukutanisha na Chandra Bahadur Dangi ambaye ndiye aliyetajwa kuwa binadamu mfupi zaidi kuwahi kushuhudiwa duniani katika historia, ambapo alikuwa na urefu wa sentimita 54.6 ambazo ni sawa na futi 1 na inchi 9.4. Mwanaume huyu alizaliwa katika taifa la Nepal na inaelezwa kuwa alikuwa mfupi tangu kuzaliwa mwaka 1957 hadi mwaka 1997 na alivunja rekodi iliyokuwa imeshikiliwa na Gal Mohammed ambaye urefu wake ulikuwa sentimita 57 ambazo ni sawa na futi 1 na inchi 10 pekee. Inaelezwa kuwa Dangi alianza kuwa maarufu katika vyombo mbalimbali vya habari baada ya mfanyakazi mmoja kumuona katika kijiji chake kifahamikacho kama Dang nchini Nepal. Dangi alitangaza kama mtu mzima mfupi kuliko wote duniani kuwahi kutokea katika historia baada ya kupimwa urefu wake kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2012. Na baadaye aliingizwa moja kwa moja katika kitabu cha maajabu ya dunia cha Guinness. Taarifa zinasema kuwa kaka zake watatu kati ya watano walikuwa na urefu chini ya mita 1.22 ambazo ni sawa na futi 4, huku dada zake wawili na kaka zake wengine wakiwa na urefu wa kawaida. Bwana huyu alizaliwa mwaka 1939 na taarifa zinasema kuwa haikuwahi kufahamika kabisa ni aina gani ya tatizo la kiafya lililopelekea kuwa na hali hiyo ya ufupi usio wa kawaida. Inaelezwa kuwa Dangi alikuwa akiishi katika kijiji kimoja kinachofahamika kama Remkoli, mbali kabisa, ambapo ni karibu umbali wa kilomita 400 kutoka katika mji mkuu wa Nepal, Kathmandu. Taarifa zinasema kuwa hapo awali, kabla ya kugundulika na kitabu cha maajabu ya dunia cha Guinness kuwa mwanaume mrefu kuliko wote duniani mwaka 2012, hakuwahi kamwe kutoka nje ya kijiji chake. Na baada ya kutajwa kama mwanaume mfupi kuliko wote duniani na kitabu hicho, alisema kuwa alikuwa kila mara akitamani kusafiri maeneo yote ya nchi pamoja na duniani. Dangi alisema pia kuwa kutokana na umaarufu wake kama mwanaume mfupi kuliko wote duniani, alitamani kutumia umaarufu wake kuitangaza nchi yake ya Nepal. Mwaka 2014, Dangi alifanikiwa kukutana na kiboko yake. Hapa inamaanisha alikutana na mwanaume mrefu kuliko wote duniani ambaye huyu alikuwa Sultani Kosen, na ilikuwa katika moja ya matukio yalifanyika jijini London. Taarifa za kusikitisha ni kuwa mwaka 2015 Dangi alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 75 katika nchi ya Samoa inayopatikana bara la Amerika katika kituo cha matibabu kifahamikacho kama Lyndon B. Johnson. Hata hivyo, sababu za kifo chake hazikuwekwa wazi, lakini gazeti moja nchini humo liliripoti kuwa Dangi awali alikuwa akisumbuliwa na nimonia. Tangu kufariki kwake hakuna mtu yeyote yule ambaye amejitokeza ama kutambuliwa na kitabu cha maajabu ya dunia cha Guinness kuivunja rekodi yake ya kuwa mwanaume mfupi kuliko wote duniani. Kwa habari za kipekee katika dunia, usiache kuwa karibu na channel hii kwa kubonyeza subscribe pamoja na notification button, yani alama ya kengele, ili tuzidi kuwa pamoja katika video zinazofuata.